Kwenye kipindi hiki cha Jarida. Karibuni sana studioni.
Asante.
Nianze na wewe Regina, kwa ajili ya usawa wa jinsia wenyewe wanasema. Uteuzi wa baraza la mawaziri unaliangalia vipi hadi kufikia sasa? Hisia zako ni zipi?
Kwa sasa naona hakuna mabadiliko yoyote ambayo kiongozi wa nchi amefanya, kwa sababu amerudia zile sura ambazo tumezoea katika nchi. Tena hajahusisha vijana wowote katika mabadiliko hayo mapya. Kwa hivyo nahisi hajafanya changes zozote. Tena nikiangalia waliochaguliwa hawajachaguliwa kulingana na uwezo wao wa kimasomo ama uwezo wao wa kutenda kazi. Wamechaguliwa kwa mipango, kwa laini za kisiasa. Hiyo inadunisha katiba yetu ya 2010 kwa sababu inapaswa kuwa inahusisha wanateknokratia katika wasomi, ndio ili tuweze kubadilisha nchi na misimamo ya development badala ya kisiasa.
Wasomi.
Asante.
Simba, hisia zako ni zipi? Wewe ni msomi wa masuala ya mazingira ama masuala ya
Mazingira.
Ndam. Unahisi vipi? Manake sasa hivi wizara tumeona kuna baadhi ya wizara zimewekwa watu ambao hawana hata utaalamu wa wizara hizo, lakini ndio walioteuliwa kwenda kuziongoza. Kwako wewe msomi wa mazingira, unahisi kwamba umechengwa?
Kwanza kabisa nataka kukushukuru na kushukuru KTN kwa kutuleta hapa leo.
Karibu.
Ni vizuri vijana wakipewa nafasi wa kujieleza na kueleza hisia zao. Kwanza kabisa mimi sijaridhika kabisa kwa sababu kumefanyika kitu wanaita mchezo wa town.
Tufafanulie mchezo wa town ndio upi?
Mchezo wa town ni ile unapigania kitu lakini kuna mtu mwingine anapenya pale alafu niye anakuja kupewa. Sisi kama vijana tumeona ile siku nilienda primary, wale mawaziri Kibaki aliteua ni wale wale wameteuliwa jana. Kwa sababu unashangaa sasa, nimesoma primary, secondary, university, kila kitu nimemaliza, sasa ndio nataka nafikiria kuwa waziri, nasikia bado wewe haujafika. Sasa sisi tunasikia tumechezwa, tukachengwa, na hii karamu bado ni ya wazee. Lakini nataka kuambia vijana mapambano bado inaendelea.
Kipi unadhani kimekoseka zaidi katika uteuzi huu?
Katika uteuzi huu kwanza kabisa kuna kitu wanaita kwa Kiswahili juvenile capacity.
Kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza wanaita juvenile capacity. Yaani capacity ya hao watu iko chini sana. Na tumeona mtu amepatiwa wizara fulani, lakini badala afanye mabadiliko na asaidie wananchi, yeye anafikiria yake, anunue saa, anunue tai, mambo yake. Sasa tulipigana, tukauliwa, tukafanyiwa kila kitu, ndio yule mtu bado arudishwe.
Wangeshi, kwako wewe umezungumzia masuala ya maendeleo ambayo unataka yaweze kuafikiwa na unahisi kwamba baraza hili jipya teule haliwezi kufikia hilo. Kwa nini unadhani haliwezi kufikia maendeleo yale ambayo taifa la Kenya linahitaji?
Kwanza tumesema hawana uwezo wa kitaalamu wa kutenda hayo maneno. La pili, nahisi kwa sababu wameteuliwa kulingana na vyama vya kisiasa, wako na nia zao, wako na self interest zao ambazo watazipea kipaumbele badala ya vile wangepaswa kuhudumia wananchi. Na hiyo italeta conflict katika hii maneno ya kuhudumia mwananchi wa kawaida.
Kuna tofauti ipi? Maanake hata wale mawaziri waliokuwepo awali walikuwa ni mawaziri wa chama cha UDA ambao pia walikuwa na malengo yao ya kutekeleza the plan.
Ndio maana sisi kama wana youth, vijana wa hii taifa tulienda huko kuandamana ndio tulete maandamano, ndio tulete mabadiliko. Lakini kwa sasa inakaa sisi pia tumechengwa tu.
Juu wangesikiza, serikali ingetusikiza, wangeweza kufanya mabadiliko kulingana na katiba, na pia wangeweza kuhusisha kila mtu. Kuchagua kingpins wa siasa haisaidii mwananchi wa kawaida. Inasaidia tu wanasiasa wenzake.
Eneo la kaskazini mashariki hadi kufikia sasa ni Aden Barre Duale ambaye ndio nikiangalia kati ya wale 20 ambao wameteuliwa, ni yeye tu peke yake ndiye yuko kwenye baraza hili la mawaziri. Unadhani eneo hilo limetengwa katika uteuzi huu? Manake hii karate imechezwa hapa ni karate ya kimaeneo, karate ya kijamii, karate ya kitabaka.
Katika maeneo ya kaskazini mashariki tunasemanga kila kondoo inachinjwa ile pahali itajiweka. Sisi kama watu wa pande hiyo ni sisi tumeleta hii mchezo, na hakuna serikali itawahi tuheshimu tukuendelea na mikakati ya siasa yenye inaendelea huko saizi. Mimi naona kwanza tumetengwa kabisa, lakini ninatumaini kuna wizara imebaki bado ya ASAL. Ninatumaini ya kwamba rais atafanya vile inatakikana. Hiyo wizara inaweza endelezwa na mtu ambaye anajua mambo ya ASAL, asifanye mchezo ya kuendeleza kupatia watu wengine, unaletewa mtu mwenye haelewi nini inaendelea kwenu.
Kwa asiyeelewa ASAL, labda Burhanuddin,
ASAL ni sehemu zenye hazina maeneo kame, hazina, yes, nusu kame, maeneo kame yenye kuna ukali wa jua na kunakuwa na ukame mara kadha wa kadha.
maeneo kame, maeneo kame na nusu kame, ndio. Nataka tuangazie mmoja baada ya mwingine baadhi ya hawa walioteuliwa.
Yes.
Kuwekwa kwa Hassan Ali Joho kwenye wizara ya madini, uchumi samawati na vile vile katika masuala yale yanayofungamana na uchumi huo, unadhani ataleta mageuzi gani?
Yes.
Ni waziri sahihi wa wizara hii?
Kwa hii wizara ukiangalia kisiasa na vile mwanasiasa anafikiria, yeye anafikiria na rais anafikiria amepatia wizara sahihi. Na vile tuliona jana Mombasa na pwani mzima, watu walifurahi. Na kwa sababu wanafurahi, wanaona zile hata inaitwa trickle down, zile vitu kidogo kidogo zitawafikia sasa huko pwani. Joho amepatiwa fursa ya kusaidia watu wake. Uchumi samawati sana sana inazingatia mambo ya pwani. Amepatiwa nafasi ya kubadilisha maisha ya watu yake. Lakini tuliona zamani hawa wanasiasa kitu ya kwanza wanafikiria ni wao, familia zao, concubines wao na wale watu wamewazunguka. Sidhani kutakuwa na mabadiliko vile tunataka. Lakini kisiasa, na ukiangalia akili ya Mkenya, ni normal Kenyan, anaona sasa tumepatiwa cheo yetu, ni sisi kusema, ni sisi kufanya kitu, lakini wanasiasa ni wale wale
Unadhani tuna kasumba ya mtu wetu, kasumba ya Burhan ni wetu, tutabaki naye, tunamtetea, tunampigana naye ili azidi kuwa katika kiti?
kabisa. Tuna kasumba hilo. Na sasa saizi vile tulikuwa studio, tulikuwa tunaona watu wa Homa Bay wamesema sasa sisi ndio Siaya, wakasema sisi ndio serikali sasa.
Siaya ndio.
Na hiyo kasumba inaletwa vile nation building, vile hii nchi ilianza mwaka wa 1963, wale walianzisha hii nchi, badala wachukue itikadi za kuleta nationhood, wao wakaleta itikadi za mtu wetu. Ukiangalia wale professional commissioners, the first eight yenye iliteuliwa na vile mkondo nchi ilichukua haikuwa pazuri, hiyo kasumba iliendelea. Lakini sasa vijana wa Gen Z wakatokea wakasema sisi hatuna kabila, hatuna uongozi, hayo mambo yote. Sasa ndio tunataka kuleta hayo mabadiliko.
Regina, siasa ya mtu wetu, tumesikia watu wa mlima hawajanung'unika, wako na viti 6 vyao vimegawanywa katika maeneo ya mlima mashariki na mlima magharibi.
Naam.
Licha bado kuna minong'ono, wanasema Meru hatujapata, tunataka hiyo ya ASAL ama ya AG.
Kwako unaiangaliaje siasa hiyo ya mtu wetu na siasa zile zilizokuwa zikizungumzwa awali na naibu rais, siasa za hisa ama shareholding?
Kwa maono yangu naona ya kwanza ni kuwa rais ama serikali sasa inataka kurudisha hiyo kasuba ya mtu wetu. Sisi kama vijana tumejaribu sana kuondoa hiyo shida, lakini wao wamejaribu tu kuirudisha ili kutugawanya. But ipo kwa wazazi wetu, na kwa kuwa hawajaelimishwa kijamii kuhusu siasa, naona ndo maana hawana lingine wanalojua isipokuwa mtu wao. Kwa mfano, tukipata Central wakati tuko na vyeo vikuu, sisi tunasema tuko kwa serikali. Saa hii tuko na vyeo 6 lakini si zile muhimu sana. So tunanung'una kidogo, lakini ni juu
Kwa hivyo wewe pia ni hamjapata vile mnavyotaka.
ukisikiza watu huko nje, si mimi. Nafikiri kwangu kama mwanayuthi, kitu ambacho ningependa sana ni kwenda kwa ministry na nihudumiwe vile inavyofaa, si nani ananihudumia. Juu hata ukiangalia ukipata na wengine hawana, pia inaleta shida.
Ingekuwa hakuna watu wa mlima kwenye UDA, unadhani wangejiondoa kama vile kule Busia wametishia kujiondoa kwa sababu na Mwamba hajapata kiti?
Ndio, juu ukiangalia siasa yetu ni ya wingi wa utu, si ya wingi, si ya sera, ni ya nani, wingi wa watu.
Wingi wa watu.
Ukiangalia katika siasa za 2022, mimi kama mtu aliyepigania kiti nina watu. Kwa hivyo kama nilikuwa kwa mrengo wa UDA nilileta kura. Kwa hivyo hiyo ndo mentality ambayo tumelelewa nayo. Kwa hivyo tunafikiri hiyo shareholder kimpango ina ukweli, juu siasa yetu si ati hatukuchagua mtu juu ya sera, uongo. Tulichagua mtu ndo mwenye yako karibu sana na mtu wetu. So shida iko tu, shida iko and inapaswa ikuwe na whole overhaul ndo tuweze kuunda nchi ingine nzuri, inclusive.
Nitakuja kusikia maoni yako kuhusiana na overhaul. Amezungumzia hisa zipo na kurudisha tena kaskazini mashariki. Kaskazini mashariki kulikuwa na kiwango kikubwa cha waliompigia Rais William Ruto na pia vile vile waliompigia Raila Odinga. Unadhani nyinyi pia mnahitaji hisa zaidi, licha kwamba mnao makatibu kadha wa kadha ambao wametoka eneo hilo, yuko Dhagane na wengineo ambao wapo katika wizara kama makatibu, lakini kuna ile sura ya wizara.
Sisi kama watu wa kaskazini mashariki, vile nilivyokuelezea, tunakuanga na mgawanyiko mingi. Sasa itabidi, unaona vile dadangu hapa ameongea, watu wa mlima wakiongea mara moja msimamo wao inajulikana. Sisi vile vile unapata tumegawanywa katika mgawanyiko mingi. Sasa watu fulani wakishapata wizara moja, kila mtu ametosheka. Lakini vile mambo inaendelea, hasa kaskazini mashariki, vijana wamefungiwa kabisa, hawawezi jieleza, hawawezi jitetea, hawawezi, they cannot make their own decisions, hawawezi jifikiria wao wenyewe. Iko mzee pale amekushika mkono na sisi tumepanga line nyuma ya huyo mzee, lakini saa hizi tunaomba wazee wafe, ndio sasa sisi tuchukue, tunaweka mambo yetu kwa Mungu, kwa sababu wamekaa pale, wao ndio wanazuia sisi vijana kufika malengo letu, na hiyo inaleta shida yenye kutoheshimiwa nationally.
Kwa nini?
Hakuna heshima, watu wanakuona wewe ni kijana fulani, wewe ni kijana fulani. Kwa hivyo hapo katikati tunaenda tukipotea na haifai. Lakini vijana huko wanaamka, yuko mwamko mpya na mambo yatabadilika.
Takuja kusikia mwamko mpya wa vijana ni upi, hususan katika masuala haya. Je, wanahisi kwamba wamefeli ama viongozi waliokuwa wamewaamini wamefeli hadi kufikia maombi ambayo wanayaomba ni kwamba ni wamehisi kutamaushwa na viongozi wao? Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kusikia pia kutoka kwa Wangechi, tunapotaka kuibomoa nyumba nzima tuijenge upya, tunaibomoa kuanzia wapi na tunaweka vitu gani ndani ya nyumba hii mpya?